Maybe ulikuwa umebeba magonjwa juu ya mwili wako, umebeba kifo juu ya mwili wako, umebeba vitu ambavyo vinadili na mwili wako. Sasa tunahitaji sana huo mwili sasa upate uzima ili uweze kuufurahia wokovu wako. Kuna maandiko ya waga yamewekwa. Unajua kuna mtu anasema kwamba ukiingia kwenye maombi unatakiwa usimame na mistari. Siku zote Mungu anasema analisikiliza neno lake ili alitimize.
Amen.
Lakini pia kwenye Biblia kuna neno linasema kwamba kinywa kinaumba. Mungu aliumba dunia kwa kutumia kinywa. Unavyotamka ndio inavyotokea.
Amen.
Sasa kuna maandiko yapo ambayo yatakupa maelekezo ni kwa jinsi gani umvae Kristo na usimamie.
Ina.
Angalia sasa hivi tunapita kwenye mambo makubwa katika nchi yetu. Kipindi cha nyuma hapo tumepita kipindi cha uchaguzi. Lakini kuna watu ambao wamepata bahati mbaya wamekufa.
Yes. Ndio.
Kuna watu ambao walikuwa wamekaa sebleni wamepata bahati mbaya wakafa.
Yes.
Lakini pale unapokuwa ndani ya Kristo unakuwa covered.
Amen.
Unakuwa hakuna uharibifu. Vitu kwa wewe mtu wa Mungu vitapita, utavisikia. Kama ukiangalia kwenye Zaburi 91 kuna sehemu inasema 10,000 watadondoka mkono huu, 10,000 mkono huu, wewe utabaki ukitazama.
Amen.
Utabaki ukitazama kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa umemvaa Kristo. Ndani ya Kristo unakuwa salama. Sasa mtu wa Mungu, Mkristo ambao umeokoka, pende kukwambia kwamba ni muhimu kusimama na haya maneno. Kipindi hiki tunavyoelekea hatujui, lakini pia sio lazima kipindi hiki, lakini on your daily activities, katika shughuli zako za kila siku, kumvaa Kristo ni muhimu. Amka asubuhi unamwambia good morning Holy Spirit, lakini pia unamwambia ninaomba unifunike, ninaomba univae, naomba niingie ndani yako ili uwe salama na matatizo yanayopita barabarani.
Yes. Amen.
Barabarani kuna ajali, barabarani kuna wachawi, barabarani kuna waganga, yani kuna watesi mbalimbali.
Yes.
Sasa unapoenda mtamkie, mwambie Holy Spirit, nakusalimia, ninaomba hivi, ninaomba hivi, lakini pia naomba usiniache, ninaomba niingie ndani yako.
Amen.
Sasa ile itakusaidia wewe kuishi. Ndio maana unakuta kuna wengine Wakristo wengine wameokoka, lakini unajiuliza jamani, huyu alikuwa ameokoka, mbona amekufa? Unajiuliza. Ujue ile ni kwa sababu pia inategemea pia alikuwa anakiri nini. Unaelewa eh?
Ndio.
Lakini pia unaweza ukajiuliza kwa nini amekufa wakati ameokoka? Kwa sababu wokovu unatuondoa kwenye vitu kama hivyo. Umenielewa? Lakini unakuta mtu mdogo anakufa.
Amen.
Kwa nini amekufa? Kumbe alikuwa amempokea Yesu moyoni, lakini juu ya mwili wake hakuwa covered.
Oh.
Juu ya mwili wake hakuwa covered.
Yes.
Amen.